Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu tumeupokea mwaka 2022 vizuri na sasa tunaanza kusukuma gurudumu la jamii. Na kuna mengi ambayo yalitokea mwaka 2021 ambayo kwa kifupi hatuwezi kusahau, likiwemo lile kubwa kabisa la kumpoteza rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia na janga la corona. Ni mengi yalitokea. Hebu ongozana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri ambayo inakuja moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Yetu nzuri, tumepokea wageni siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Imekuwa ni baraka kwetu kwa sababu tumetembelewa na mgeni ambaye nilikutana na huyu dada siku ya kwanza pale Rock City Mall, na ukweli nilikuwa simfahamu, lakini alinichangia na tuliongea mengi, na leo ameanza mwaka huu na sisi Nifo Hope Center. Karibu sana mami, kwa sababu kuna manyunyu tuingie ndani. Karibu. Mnaona jamani, baraka hizi, chakula cha watoto tunaanza vizuri kama hivi. Tumepata chakula jana juzi, kwa hiyo tunaendelea kupokea chakula kwa ajili ya kulisha watoto. Ni bora mtoto akakosa kuvaa lakini akapata chakula. Hiyo ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Manyunyu kidogo, tuende ndani. Watoto wetu wameletewa zawadi siku ya leo kama nilivyokuambia, Jumatatu ya kwanza ya mwaka, na tuko na wageni wetu na watoto wetu watakwenda kuwashukuru wageni kwa kile walichokifanya kwao. Okay. Nani anaongea kwa niaba ya wenzie? Okay.
Nashukuru kwa mlichotuletea. Mungu awabariki. Naona mmetuletea omo ya kufulia, mmetuletea unga, mmetuletea mchele. Asanteni.
Wameleta vingi zaidi ya hivyo jamani, au kuviona vyote?
Vyote vipo naviona na jinsi
Na mafuta ya kula. Okay, hebu sasa msogee vizuri. Tunakukaribisha sana kwetu wewe na familia yako, na leo ndio Jumatatu ya kwanza ya mwaka. Ni Jumatatu ambayo mara nyingi inakuwa busy sana, lakini wewe umeacha shughuli zako umekuja kula na watoto wetu. Karibu sana, tuambie majina yako.
Asante sana, majina yangu naitwa Anna Kio.
Anna Kio, tunakupenda, watoto wetu wanakupenda na tunakuombea kwa Mungu. Tumejaribu kukuelezea kidogo historia za watoto wetu. Umeguswa na historia ya mtoto yupi?
Yani mi naona ni wote tu. Na yani kila mmoja ana historia yake tofauti, naona ni wote tu kwa kweli, na kupongeza sana kwa moyo ulionao.
Naendelea kukuombea na kwa kweli Watanzania wote tukuombee na wote kabisa waguswe na kila mmoja aweze kuchangia chochote. Na waomba sana wawe na wanakupa support pia, maana sio kazi ndogo unayoifanya, unafanya kazi kubwa sana.
Na katika watoto ambao tulionao ni watoto baadhi yao wanafanyiwa ukatili, kama wengine wanatupwa hivyo. Lakini kuna huyu mtoto ambaye amejaa kucha mwili mzima, ambaye alifanywa hivi na mama yake wa kambo. Sijui jambo kama hili wewe unaliongeleaje?
Jambo kama hili kwa kweli mimi limenigusa sana na nimesikitika sana. Jamani, wamama wa kambo waache kuwatesa watoto. Hebu fikiria, wewe una watoto hawa hujui hata mama zao, hujui hata nani, lakini umekaa nao vizuri, uwatesi, uwafanye nini. Mimi mwenyewe ni mama wa kambo, nimelea watoto miaka zaidi ya 15, nimelea watoto na sijawafanyia, sijui mpaka nishasahau, naona kama vile nimewazaa mimi wote. Na naomba tu tuwe na moyo huo, tujue kwamba kuna baadaye, tujue kwamba hata wale tuliowazaa watakuwa na wenyewe, hatujui watakutana na nani. Tujue kwamba kuna mwisho wa maisha, tuishi milele na wenyewe hawaishi milele. Hakuna mtu anayeishi milele. Naomba tu tupendane, tuwapende watoto wengine, hata mtoto wa jirani tumpende. Kwa kweli tuendelee kuwa na upendo tu. Hata watoe mfano kwako ambapo unakaa na watoto ambao sio wa kwako, wajui hata si jirani hata nani, lakini unakaa nao vizuri. Naomba basi watu basi tukae na watoto wa watu vizuri, maana hatujui hata mwisho wa watoto wetu, hatujui. Yaani tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu aliyemleta duniani ndiye aliyetuleta wote sisi wote. Yaani nashindwa hata nielezeje hapo, yani kwa mama wa kambo.
Mtazamaji, umemsikia Akio ambavyo ameguswa na haswa mtoto ambaye alifinywa, amejaa kucha mwili mzima, alifinywa na mama yake wa kambo, na yeye amesema analea watoto ambao anawalea kama ambavyo analea wa kwake. Kwa hiyo amejaribu kuongea sana na mama. Ukishaitwa mama wa kambo, basi usifanye yale mabaya ambayo unajua yataharibu mama wa kambo wengine. Hebu tujaribu kubadilika wanawake. Mtoto wa mwenzio fanya kama mtoto wako, kwa sababu wewe hujui kama utaendelea kuishi milele na mtoto wako. Hujui kama utakufa umwache mtoto wako. Basi wamekuja na watoto wao wazuri, na watoto wao wameletea watoto wetu zawadi. Mnataka kuwagawia nyewe wenyewe? Haya, wagawieni basi. Mmeona watoto wazuri jamani?
Ndio.
Wazuri eh?
Ndio.
Tuwaombe walale kwetu.
Ndio.
Eh? Austin. Majina ya kizungu kizungu. Okay. Wewe una miaka mingapi?
10.
Nani mwenye miaka 10?
Miaka 9.
Eh? Ameongeza hapo moja. Eti una miaka mingapi?
10.
Mwanao ameamua kuongeza mwaka mmoja.
Jamani, sasa huyu ni 5, huyu ni 9.
Okay, ameona ni mrefu. Nani mwenye miaka 10? Umeona yule ana miaka 10 alafu yeye ni mdogo kuliko wewe. Okay, leo umekuja kuwatembelea watoto wetu, si ndio? Unasoma wapi?
Kenya.
Unasoma shule gani Kenya?
Anista.
Anista. Darasa la ngapi?
La 4.
Okay. Umewaona watoto wetu?
Ndio.
Asante kwa kuwanunulia zawadi.
Sawa.
Okay, amesema sawa. Mnampenda eh? Ni mrembo kama nyie. Mwambie karibu kwetu. Tunakupenda. Wewe na ndugu zako wote. Pasaka uje ulale kwetu. Mwambie Pasaka uje ulale kwetu. Utakuja kulala kwetu? Tutaongea na mama.
Likizo ndefu.
Okay, basi Pasaka amesema utakuja kulala na watoto wetu. Watoto wetu na watoto wa rafiki yetu wameweza kuleta chakula, wamewapa watoto zawadi, na sasa Tufanye nini ambacho hatujafanya kwao?
Tuwapongeze.
Tumeshawapongeza, wametuletea chakula. Shemsa, tufanye nini?
Tuwaombee.
Tufanye nini mama?
Tuwaombee.
Aya, sogea hapa. Nani anaomba this now? Teddy. Teddy njoo.
Katakase na damu yako katika jina la Yesu. Amen.
Ana pipi mdomoni.
Zimefika mama.
Okay. Mwambie.
Zimefika mami.
Semeni asante. Haya, sambaeni sasa, nendeni. Ya mtazamaji wa makala yetu, kama ulivyomsikia bibi amesema kwamba wafadhili ni hawa ambao wanatuletea chakula, ndio wafadhili wakubwa wa kwetu ambao tunaweza kuwahudumia watoto kupitia chakula wanachokileta. Lakini pia umeweza kumsikia mgeni ambaye ametuletea chakula, Dada Nkio, amewasihi wanawake tubadilike, haswa wanaoitwa mama wa kambo, kwa sababu na yeye pia ana watoto anawalea ambao wanamuita mama wa kambo, lakini hawana tofauti na watoto wake. Kwa hiyo mwanamke ambaye una mtoto wa mwenzio, jaribu kumlea kwa maadili ambayo utatamani na mtoto wako alelewe hivyo. Amekuja na binti mrembo, ni tuongee naye kwa sababu na yeye pia ni mgeni Mwanza. Ana, na tunasema Mungu awabariki. Hebu tuambie majina yako.
Kwa majina ninaitwa Queen Mbise.
Hey Queen, kama Queen kweli. Wewe ni mrembo sana.
Asante.
Queen, umekuja pamoja na mkeo huyu?
Mdogo.
Ni mamako mdogo. Hongera sana. Wewe unatokea wapi? Maanake ameniambia hauishi Mwanza.
Mimi natokea Arusha, nafanya kazi Monduli.
Unafanya kazi Monduli? Wow, mbona bado kama mdogo?
No, mwalimu.
Unafanya kazi gani? Hey, hongera. Umeona watoto wetu, umesikia baadhi ya kesi zao. Ni kipi kimekugusa zaidi kwa watoto?
Kwa mtoto yule anaitwa nani ambaye amefinywa mwili mzima, ndo ambacho kimenigusa zaidi. Lakini pia kwa yule mama ambaye ni kichaa ambaye mtoto wake ni mdogo. Ndio.
Lakini pia katika watoto wetu kuna mtoto ambaye alichapwa na mwiko na mama yake, huyu ambaye unaona hana miguu, hana mguu mmoja, na yeye alifanyiwa ukatili huu na mama wa kumzaa. Wewe ni mama mtarajiwa kwa sasa bado. Unawaambia nini wanawake ambao ni wakatili kwa watoto?
Mi nafikiri inapotokea vitendo kama hivyo, sheria ifuate mkondo wake, lakini pia wapewe elimu juu ya malezi juu ya watoto. Itawasaidia zaidi ili kupunguza hizi cases ambazo ni za kuwaumiza watoto au sometimes kuwapa watoto vilema. Nafikiri wangepewa elimu zaidi.
Asante sana. Anasema wapewe elimu zaidi juu ya malezi na makuzi. Lakini pia kinachosababisha wazazi wengi kuwaumiza watoto ni ugumu wa maisha, imani za kishirikina, hivyo vinachangia pia wazazi wengi kuwaumiza watoto. Mama anachukua hasira kutoka kwa baba, anachukua hasira kutoka kwa jirani, anakuja anammalizia mtoto. Kwa hiyo hili imekuwa ni changamoto kwa walezi na wazazi wengi. Okay, mtazamaji, tunaendelea.
Mtazamaji wa makala yetu nzuri, na wageni wetu sasa wanataka kuondoka, lakini zaidi nawashukuru kwa kile ambacho wamekifanya kwetu. Nawashukuru wote ambao wametuletea chakula kuanzia Christmas na mpaka mwaka mpya. Kwa hiyo ninaamini kabisa watoto wangu wana chakula cha miezi 4. Kwa hiyo sasa tunachoenda kutafuta kikubwa, unayetutizama, tunaomba kuni, kuni ndio bado, lakini chakula tunacho cha kutosha. Na sasa ninawashukuru tena sana.
Asante sana, nasi tunashukuru sana kwa upendo wako.
Wewe unaishi Mwanza au ni mgeni?
Mimi naishi Mwanza muda mrefu tu.
Oh, unafanya nini?
Mimi nafanya biashara nyingi, lakini sasa na biashara ambayo nafungua, nimefungua tayari. Ninakuwa na dili na magari ambayo yametumika, yameingia nchini kihalali na yaliyotumika vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji gari yoyote, unawasiliana nasi. Ofisi yetu iko pale kona ya TBL upande wa kushoto. Inaitwa The Lord's Company Investment.
Wow, yani kwamba wewe unachokifanya unauza used lakini ambazo ziko kwenye hali nzuri.
Ambazo ziko kwenye hali nzuri, zilizoingia kihalali, lakini pia kama unahitaji kuagiza pia naagiza.
Okay. Na kingine nikuulize, watu wamekuwa, mtu anatumia gari yake, inafika mahali anataka tu kuiuza bado ni nzima, au amepata gari nyingine.
Aina zote
Gari kama hizi pia unachukua?
nazichukua. Kama umechoka gari yako ukileta, tunaelewana bei. Kama unachagua ile ambayo unaitaka sasa, unataka gari gani, kama ni Chassis au kama unataka nyingine ambayo ina labda ni aina nyingine, unaweza ukaacha gari yetu ukaongeza na pesa kidogo, au kama ni gari yako labda ni ya chini kidogo, unaongeza hela kidogo, tunakupa gari ambayo unahitaji. Au kama ni kubadilishana gari kwa gari, tunabadilishana pia.
Nadhani hiyo mtazamaji ni nzuri sana, haswa kwa nyie ambao mnakuwa mmetumia gari yako, kuliko uiuze kwa bei ya hasara. Ni bora ukutane na watu kama hawa ambao unabadilisha ile gari, aidha anakupa hela au anakupa gari nyingine, wanasema kuvunja. Okay, na unapatikana kwa namba gani?
Au kama ni gari yako labda ni ya chini kidogo, unaongeza hela kidogo, tunakupa gari ambayo unahitaji. Au kama ni kubadilishana gari kwa gari, tunabadilishana pia.
Nadhani hiyo mtazamaji ni nzuri sana, haswa kwa nyie ambao mnakuwa mmetumia gari yako, kuliko uiuze kwa bei ya hasara. Ni bora ukutane na watu kama hawa ambao unabadilisha ile gari, aidha anakupa hela au anakupa gari nyingine, wanasema kuvunja. Okay, na unapatikana kwa namba gani? Sio vibaya wakapata namba zako kwa wale ambao wana magari yao wanataka kuuza, wanaotaka kuagiza magari, sio vibaya wakapata namba zako.
Namba zangu ni 0752 32 05 09.
Rudia.
0752 32 05 09.
Namba zake za simu ndio hizo, mpigie kama una gari yako unataka kuuza, una gari yako unataka kubadilisha, umeichoka gari yako lakini ikiwa kwenye hali nzuri. Amesema gari ambazo zimeingia nchini kihalali, lakini pia gari yako kama ina hali nzuri na unataka kubadilisha, wasiliana naye, namba zake pia tumeziandika hapo, usipate tabu kabisa. Thank you very much, mommy.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, hatuna la ziada. Wageni wetu ndio hivyo wanaondoka, na zaidi napenda niwashukuru wale wote ambao walituletea chakula cha watoto wetu msimu wa sikukuu. Tulikula, tumeenjoy, watoto wamekula. The Desk and Chair Foundation walituletea mbuzi 5, walituletea chakula, magodoro, neti, lakini pia Halima, mrembo Halima ambaye anafanya kazi jiji, alituletea chakula kingi. Watoto wamekula kuku, wamekula samaki, wamekula nyama, yani wamekula kama watoto wengine. Watoto wetu walivaa vizuri Christmas, tulipata nguo kutoka kwa wadau mbalimbali, na vile vile watoto wetu sasa wanakwenda kurudi shule.
The Desk and Chair Foundation wanatusaidia sana kwa upande wa elimu na wamekuwa wakitununulia vifaa vya watoto. Kwa hiyo sisi pia tunajitahidi kuongezea vifaa vingine kwa sababu watoto wetu ni wengi na uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuegemea kila kitu tukaenda kumwegemea The Desk and Chair Foundation, tutamchosha. Nasema Mungu awabariki wote mlioguswa na kazi zetu za jamii mwaka 2021, na sasa tunaanza mwaka 2020 ambao leo ni tarehe 3. Naomba Mungu aende akawalinde na aende akasababishe tufanye tena kazi ya jamii zaidi ya miaka mingine iliyopita. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na kakangu Ezra nyuma ya kamera, nasema kazi iendelee. Ezron bega kwa bega mpaka kieleweke. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.